Umekuwa mvutano mkubwa kati ya tume ya kukadiria mishahara ya wafanyikazi wa umma na wawakilishi wa mabunge ya kaunti ambao walitaka nyongeza ya mishahara lakini pasi na kupitia kwenye mizani
The counties
na kufanya kamati ya ugatuzi katika bunge la seneti kuingilia kati. Hii leo kamati hiyo ilifanya mkutano na pande zote mbili na kufikia mwafaka wa mishahara mipya kwa wawakilishi hawa wa mabunge ya kaunti ambao sasa watakuwa wakipokea shilingi 123,000 ambacho ni kiwango cha chini zaidi kutoka shilingi 79,000. Pamoja na marupurupu watakuwa wakipokea shilingi 293,000.
Nobody was gaining out of the stalemate.
Kiwango cha chini cha mshahara wa spika wa bunge la kaunti ni shilingi 262,000 juu kutoka shilingi 225,000 na baada ya marupurupu atapokea shilingi 480,000. Ila tayari baadhi ya wanachama wa bunge la kaunti wameanza kunung'unika wakidai kwamba hawatokubali mishahara hiyo.
The position of the forum still stands that we are not agreeable to a re-evaluation. So whatever re-evaluation was done is to us illegal.
But our task is not to negotiate. Our task is to set and to review.
Whatever good there is in it, accept. And whatever needs requires amendment, also say, no, there is wrong, we should do A, B, C, and D. And you'll find that if you respond that way, I think more people will be willing to listen to you.
Kamati hii ya Senate itawasilisha ripoti ya SRC kwa bunge lao kwa mjadala. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.